Alhaji Dr. Shein amesema hayo katika hotuba yake aliyoitoa katika baraza la Eid el-Hajj lililofanyika katika viwanja vya Langoni, wilaya ya Magharibi A, mkoa wa Mjini Magharibi, ambalo lilihudhuriwa na viongozi mbalimbali pamoja na wananchi.
Kwa hakika bila ya amani hatuwezi kupata maendeleo yoyote, na wala waumini hatuwezi kupata wasa wa kufanya ibada kwa utulivu. Tunayasikia matukio mbalimbali ya kusikitisha yanayotokea katika mataifa mengine ambapo amani imekosekana. Yanayotokea huko ni vurugu, udhalilishaji na ukatili wa kila aina. Tumshukuru Mola wetu mlezi kwa kutujalia kuwa na amani katika nchi yetu. Nami kile nilipopata nafasi ya kuzungumza nanyi wananchi wenzangu, nimekuwa nikisisitiza juu ya umuhimu wa kuendeleza kuidumisha amani.
Aidha, Rais Dr. Shein ameeleza kuwa kutokana na kuendelea kuwepo kwa amani na utulivu, Zanzibar inaendelea kupiga hatua na kuimarika kwa uchumi wake kwa kila mwaka.
Ukuaji wa uchumi unakwenda sambamba na dhamira yetu ya kupanga na kutekeleza mambo makubwa na muhimu ya maendeleo kwa ajili ya wananchi wa Zanzibar kwa fedha zetu wenyewe.
Amefahamisha kuwa hali hiyo kukua kwa uchumi inaiwezesha serikali kupata nguvu zaidi za kuimarisha miundombinu ya uchumi na kutoa huduma mbalimbali ambazo wananchi wanazihitaji kwa ajili ya maisha yao ya kila siku katika hali iliyo bora zaidi. Rais Dr. Shein ameeleza kuwa ukuaji huo wa uchumi umeiwezesha serikali kuimarisha maslahi ya wafanyakazi wa serikali na kuinua kipato chao pamoja na uwezo wa kuitekeleza mipango mbalimbali wanayoipanga. Pamoja na hayo, Alhaji Dr. Shein ameeleza kuwa ni jambo la faraja kuona hali hiyo vile vile imewawezesha baadhi ya watumishi kupata uwezo wa kifedha kwenda kutekeleza ibada ya hija mapema badala ya kusubiri fedha za kiinua mgongo kama ilivyozoeleka. Amewataka wananchi kujitahidi kuwalea watoto sambamba na kuwarithisha misingi ya kuheshimu, kukinai na kuthamini vilivyo vyao. Alhaji Dr. Shein pia akatumia fursa hiyo kueleza kuwa Wazanzibari wote wanaungana na Watanzania wenzao katika maombolezo kama alivyotangaza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Wananchi wote wa Zanzibar tunaungana na mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Steven Kebwe, wanafamilia, marafiki, wananchi wote wa mkoa wa Morogoro na Watanzania wote kwa jumla katika msiba huu mkubwa wa wananchi wenzetu. Kwa hakika huu ni msiba mkubwa kwetu wa kupoteza ghafla Watanzania wenzetu ambao walikuwa ni sehemu ya nguvu kazi ya taifa letu. Tuupokee mtihani huu kwa kuwa na subira na kumwelekea Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mapema Alhaji Dr. Shein ameungana na waumini mbalimbali wa dini ya Kiislamu katika sala ya Eid al-Hajj katika viwanja vya Bet Ras.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Alhaji Dr. Shein pia alifika ikulu ndogo ya Kibweni ambako alisalimiana na mashekhe mbalimbali wakiwemo mashekhe kutoka wilaya ya Magharibi A na kutakiana kheri ya sikukuu ya Eid al-Hajj. Eid Mubarak, kullu am wa antum bi khair. Nikiripoti mimi ni Omar A.mcheju.